Sahaba wa Mtume wanasema wao hivi, sisi tulikuwa tukijiandaa na Ramadhan bisitati ashhur kabla Ramadhan, miezi 6 ile kabla kuingia Ramadhani walikuwa wakifanya maandalizi ya kuipokea Ramadhani. Sisi amebakia masiku machache tu, sijui hata kama 15, 14 yanafika. Lakini je, tumejiandaa? Mungu atupe wepesi. Lakini wenzetu wakijiandaa na Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani, leo unaweza kumpata Muislamu Ramadhani bado siku 2 ndiyo sasa anasema nataka nifungie fungie, nifungie fungie, niagie agie. Agie vipi? Kwa kusoma Qur'an? Kwa kuhitimisha masafu? La hasha. Agie agie. Sasa wako watu ambao siku 2, wiki moja kabla ya kuingia huyu mgeni kutoka kwa Allah, watalewa sana, watakunywa sana, ati wao ndio wanaikaribisha Ramadhani kwa kuvunja jungu. Msiba. Lakini kila ambaye anataka kujizuia kwa muda kufanya zina, siku zilizobakia atadabo, atafanya kwa inda. Anasema tunakwenda kwenye likizo, nipe mambo kabisa niyamalize yote. Atazini, atalewa, atafanya kila aina ya maasi. Lakini pia watakusanyika watu kutoka katika miji mbalimbali, hawaendi kufanya jaula, hawaendi kufanya tabligh, hawaendi kufanya da'wa. Watatoka vijana wa Kiislamu, watakwenda katika miji mbalimbali ya fukwe, watakwenda kufanya uzinifu, liwati na miziki na ulevi. Wanasema tunavunja jungu, tunaikaribisha Ramadhani. Huu ni msiba mkubwa. Ardhi kama hii, ardhi ambayo ina heshima kubwa ya Uislamu, leo watoto wetu wanakwenda kudhalilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumalizie hutuba yetu kwa usia wa Mtume kwa masahaba sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ikikaribia, alikuwa akisema laqad adallakum shahrun adhimun shahru mubaraka shahru ladhi tuftahu fihi abwabul janna. Ikikaribia Ramadhani, ananadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeshajiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka, mwezi wenye neema, shahru ladhi tuftahu fihi abwabul janna, mwezi unakujilieni, mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Na si kufunguliwa milango ya pepo tu, watughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto inafungwa. Kisha nasema, ewe mwenye kutafuta kheri, njoo katika Ramadhani, na wewe mwenye kufanya shari acha. Huu ni mwezi wa Ramadhani uliotukuka.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.